Vibweka, vichekesho na vistori vya kuchagiza
I'm so excited, very excited, like for real, I love Ambwene.
zikimiminwa na komenti fupi fupi. Hili ni Kabrasha, yani the folder. Uncle Jimmy na Samsa Sali ndani ya Kabrasha utapata udambwi udambwi wa social media,
Wamama oye, muko nyumbani.
Oye.
Nini wakina mama?
Tumewaitikia kwa niaba yao.
Mwaitikia kwa niaba yao.
Yes.
habari na matukio kede kede. Hapa hakipiti kitu, hatuachi kitu, tunakombeleza masalia yote na kuyaweka kwenye Kabrasha aka the folder.
Dar es Salaam, Tanzania, karibu kwenye Kabrasha. Mimi naitwa James Temu Uncle Jimmy, kwa moyo mkunjufu kabisa na kukaribisha ili tuweze kuanza hapa kwa dakika kadhaa ambazo tunakuwa tunazungumza mimi na wewe. Huhali gani Nathanaeli Sasali? Wewe mzee mzima?
Nathaniel Sasali ni babangu.
Kwa ndio maana umenyamaza.
Yes.
Kwani utumie ubini wa babako?
Ukisema Nathaniel Sasali.
Samuel Nathanael Sasali.
Yes. Yani Samuel ndio jina langu mimi.
Kwani
Yani Nathaniel Sasali jina la mzee baba.
kwa hiyo ukiitwa Nathanael uitikii?
Nathaniel wako wengi duniani.
Kwa mpaka amalize. Kwa Nathanael Sasali.
Lazima aanze Samuel.
Hivi hujawahi kuendaga kwenye issue za labda passport sijui nini, unakutaga hawahitaji majina ya mwanzo. Utasikia Nathanael.
Unanyamaza. Kweli.
Au kita Nathanael Sasali.
Unanyamaza.
Kwa nini unyamaze?
Mpaka ite Samuel Sasali ndo naitika.
Kwani ukiitwa jina la katikati, kwa mfano mimi James Mashingia Tem. Mashingia si nitaitikia.
Kelele tu, lakini kiutaratibu ndio maana wanatakaga majina matatu.
Sasa mkelele gani hizo?
Unaweza nini majina matatu? Ili kama ni wewe ni wewe julikane. Sasa kwa nini waanze kwa unataka first name, middle name, last name. First name ndio jina lako.
Ila mimi katika kitu ambacho najiuliza, kwa nini mama yangu aliniita James alafu yeye haniiti hata siku moja hivyo, ananiita Jimmy? Mimi mpaka leo sielewagi kwa nini hajawahi kuniita James. Eti James hajawahi.
Kwani Jimmy wewe Jimmy alikupa nani? Mama yako?
Jina langu ni James.
Ndio yani okay.
Jimmy alinipa mama. Yaani kwa sababu ya mtani ile kila siku Jimmy, Jimmy. Hajawahi kuniita James. Huwa najiuliza kwa nini
Labda pengine kuna watu wanashindwa.
kuita James?
Yes. Mimi mdogo wangu alinifuata. Alivyozaliwa alipewa jina la Matthew.
Sasali.
Yes, Matthew ndio jina lake.
Sawa. Yeah, Matthew.
Lakini mimi nilikuwa sababu tulikuwa wadogo, mimi nilikuwa siwezi kusema Matthew. Nilikuwa nasema Chu.
Kwa nasema hicho.
Kwa hiyo ikabidi sasa kwa ajili ya kunisaidia mimi, ikabidi tuanze kumuita Mathayo. Unaelewa?
Mwita Mathayo.
Kwa sababu Mathayo Kiswahili ni Kiingereza ni Matthew.
Sawa.
Kwa hiyo tukaanza kuita Mathayo, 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 Mathayo.
Hivyo hivyo yani.
Lakini baadaye huko mwenyewe akaja akachange.
Akabadilika? Akataka itwaje?
Matthew, basi sasa Pastor Matthew, Pastor Matthew.
Ka.
Unaona? Lakini Mathayo, Mathayo, ukiona mtu anaitwa Mathayo, ukiona mtu anaitwa Petro,
Ndio. Kuna nini?
watu fulani hivi.
Mathayo Petro wana nini? Wana matatizo gani?
Hawana matatizo, ni watu fulani hivi.
Yaani wakoje?
Kuna jamaa mmoja sasa hivi ni Ibra. Ibra ndo nini sasa?
Ibrahim.
Ibrahimu. Ibrahim tofauti na Abrahamu. Ibrahimu ni jina ambalo Mungu jina la zamani, lakini kuna Abraham.
Huna majina wewe ya kwenu ya kikabila ya kwenu? Kwa mfano unaitwaje?
Mimi la kwetu mimi nalo. Mimi la kwangu naitwa Abanaba.
Abanaba. Maana yake ni nini?
Yaani neno A ni kama vile Bwana. Ndio.
Unajua jina langu mimi naitwaje? Ila nikikwambia wewe, wewe usiambiwe kitu. Unaweza kutoa kitu.
Dada yetu sasa anaitwa Chimwemwe.
Chimamo maana yake ni nini?
Furaha.
Sasa sisi mimi naitwa Ndeinengo.
Basi leo ndo nimejua.
Ndeinengo.
Kwa hiyo hizo kwa tabia zako fanana na ng'ombe.
Najuta.
Kumbe ndenengo, ng'ombe.
Yaani Ndeinengo maana yake aliyepewa.
No.
Usiniharibie jina na watu wakanikoti mimi vibaya.
Kikwetu sisi. Yaani sisi kikwetu ndenengo.
Hiyo hapana.
Kikwetu sisi.
Ile nde ina e mbili afu unakuja n e afu n e ngo.
Sisi inaeni moja, ziko mbili.
Ndenengo aliyepewa.
Yaani Sisi ndenengo maana yake ni ng'ombe. Wezirani nengo.
Kwenda zako. Kwenda zako huko.
Mlete ng'ombe.
Kwenda zako. Hiyo sana lakini sema kweli hiyo chai ndugu yangu. Hiyo hapana mimi hapana mimi siamini.
Kama wewe ni ng'ombe.
Yaani kwamba ati nene nitamuuliza mzee Sasali.
Muulize Saleti.
Ila hata kikabila Samu ukijui cha kwenu kabisa.
Mimi najua.
Kinyasa.
Yes, salamu najua. Nasikia afu siwezi kuongea.
Kusikia unasikia lakini kuongea.
Nasikia uniteti Kinyasa. Ila sasa kumcharazo ule ndo.
Mdogo wangu wa kiume anaitwa Samuel. Mdogo wangu wa kiume. Jina lake la mwisho anaitwa Samanya. Anayefahamu maana yake. Yeah, Samanya.
Sasa kilugha chetu kwa kiasi kilugha chetu.
Hana. Maana yake ni Samanya.
Samanya sisi wanawake ni mkorofi.
Lakini nyinyi si wana tumetokea hivi, kwa hiyo inaonekana mmepita mule mule yani.
Sisi kwetu yaani sisi asili yetu kabisa yani sisi South.
Anayefahamu eh. Ngoja.
Yes, asili yetu kabisa sisi ni South Africa.
Kwa nini? South Africa.
Waliosoma historia wanakubaliana na mimi kitu kinaitwa Nguni speaking. Wangoni walimove wakati wa mambo ya Nguni speaking, wakati huo kuna issue ya history inaitwa Boer Trek.
Mhm. Mm. Mm.
Kwa katika movement kutembea tembea ndo wakaenda katika ile pwani ya Ziwa Nyasa, wakakaa kule kubana Songea kwa ajili ya kupigana.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo yani sisi kabisa yani tuseme tunaenda kwetu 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 sisi South.
Mm. Subutu yake. Si ungebaki kule ulipoenda. Anyway, karibu sana kwenye Kabrasha. Tunamshukuru Mungu kwa neema aliyotupa, ndivyo ambavyo tumeanza. Bwana, mastori ya town leo.
Yeah.
Kwanza umesikia utabiri ulioendelea saa hizi mjini?
Kabila kutoka Mondo Mashimo au
Soma hapo.
manabii watoa utabiri, watoa tabiri zao za AFCON. Alafu Jumapili si tunacheza Taifa Star kwenye AFCON.
Yeah. Sawa, sikia walotabiri, twende.
Manabii wanasema Nabii Bushiri ameitabiria Bafana Bafana.
Sawa. Wasoma, mimi nitakuuliza maswali yangu.
Nabii TB Joshua ameitabiria Zimbabwe.
TB Joshua, Zimbabwe,
Nabii Lukau akaitabiria Nigeria.
Nigeria.
Nabii Dagbo ameitabiria Benin.
Ndio. Hawa wote ni wachungaji wakubwa.
Yes.
Wametabiri kuhusu AFCON 2019. Utabiri, okay, mimi sijui, labda sijui Bella atakuja kunisaidia.
Utabiri au unabii?
Unabii unapishana. Kwa nini Nabii Bushiri amesema ametabiri Bafana Bafana? Kwa nini Nabii TB Joshua ametabiri Zimbabwe? Kwa nini huyu Nabii Lukalo akatabiri Nigeria? Yaani kwa nini unabii usifanane? Ni hapo nabii zina.
Labda amesema manabii watoa tabiri zao kwamba yani hao ndio watachukua kombe.
Ndio maana yake nayo sasa ndio usoma hapa kwa Shafii alichosema kuelekea AFCON.
Kuelekea AFCON, tabiri za watabiri, na wewe toa utabiri wako leo. Unaona?
Kuna mtu kaandika tena Nabii Tito akitabiri.
Mimi nitakujua sisi tunafeli wapi? Mbona sisi hatupata mwakilishi?
Kwa nini sisi hatuna unabii?
Na no, sisi Tito hajajiongeza.
Tito?
Hajajiongeza.
Yaani wewe Tito unataka kumwamini kwa jambo zito kama hili Tito atabiri?
Wao poa nabii Tito.
Ah, wewe subutu yake wewe Samu wewe.
Au unabii tunamtegemea katika mambo haya ni nabii Komando Mashimo.
Wewe mana nani?
Komando Mashimo.
Mashimo hata kwa dawa Mashimo azungumze nini?
Mashimo amechemsha unabii wa Yanga, ataweza taifa wa AFCON.
Acha. Hivi na kweli kwa nini anaongeaga kwa panchi?
Basi basi.
Komando Mashimo. Ni kwa nini?
Ni hivi Bwana Jimmy, kama wote tunamtumikia Mungu mmoja. Kama wote tunamtumikia Mungu mmoja.
Sawa.
Mungu anayetoa Mungu ndo anatupa taarifa. Au roho, sisi tunasongelea Mungu.
Sawa.
Roho tunamtumikia ni mmoja. Roho ndo anatupa nabii. Kiutaratibu tu wa kawaida ya common sense, haipaswi tabiri kupishana.
Haipaswi.
Haipaswi. Hairuhusiwi.
Sawa.
Sio sawa.
Sawa.
Labda kila mtu unaambia ana roho wake. Na kama roho ni mmoja, neno moja, si nini moja. Yaani roho yule yule wewe akwambie hiki. Roho yule yule mimi ananiambia hiki. Roho yule yule ananiambia hiki. Roho yule yule ananiambia mwingine hivi.
Kwa hiyo wanataka kuniambia hii hapa Shafii aliyopost hii kuna ulakini.
Mwingi sana, mwingi sana.
Kuna ulakini mwingi sana.
Yaani hao waliotoa nabii zao ndio najua ni manabii wa watu fulani na watu wanawaamini, lakini mimi bwana, msimamo wangu Jimmy, kama roho ni mmoja ameniambia mimi jambo, roho yule yule atakwambia ile jambo.
Ataniambia ile hilo jambo.
Hata kama atakwambia kwa namna nyingine, lakini jambo litakuwa ni ile ile. Namna ya kuambia tutapishana, lakini kuambiwa kitu kitakuwa kile kile.
Yaani ingetokea mmoja hapo sawa, lingethibitika. Lakini wote naona kama wamechana tu karata zao vizuri tu hapo.
Wamechanga simu katika hilo, tusije nikapata matatizo bure, maana wanao
Mbona manabii wanatuonea sisi hata si hatumo?
hivi manabii hawezi kukuangalia hivi akakuzumu Samu akasema labda baada ya muda fulani utakuwa hela kishenzi hivi, hawezi.
Hiyo inawezekana.
Hiyo inawezekana akizumu.
Na kizumu, sio ya kizumu, roho akimzumisha. Unajua sio mtu anayeona mbali, ila ni ile kile chombo, ile microscope.
Hivi huwa anaonaga nini? Analetewa picha au ni nini? Vitu vinanishinda hivi. Yaani nataka kujua, yani nabii anaonaje? Anakwambia au anasema hivi, anasema nikikuangalia sana sasa naona miaka miwili mbele utakuwa tajiri fulani wa maeneo fulani. Yaani nataka nijue
Ukiangalia miaka 5 Chomoza unaiona wapi?
katika macho ya kawaida, 5 years to come, this is a big company.
Yaani katika maisha ya kawaida umetumia macho gani?
This is a big company.
Umetumia macho gani?
Situmii macho, ila ninaangalia utendaji wa kazi na jinsi tunavyojituma.
Basi ndio Mungu aufanya mambo. Kwa maana Mungu
No, sasa yeye anakutajia mpaka labda ndio utakalokuwa umejenga, anasema kila kitu Sam.
anaweza, Mungu anaweza, Mungu anajua kila kitu, Mungu anajua yote. Anajua mwanzo, mwisho kuja mwanzo. Mungu anajua.
Ah, okay. Tuachane na hilo.
Sasa kama sio field yako huwezi kujua.
Hayo ni mastori ya town ya watu kuhusiana na AFCON. Twende hapa, sikia hii wewe.
Pamoja nayo sisi tunafeli wapi Tito?
Sikia hii kwanza.
Na mara nyingi mwanamke akimpenda mwanaume hata amuombi hela. Ukiona mwanamke anakuomba hela sana hakupendi. Mwanamke anayempenda mume wake hata akipewa 1000 atapokea. Na mara nyingi mwanamke akimpenda mwanaume hata amuombi hela. Ukiona mwanamke anakuomba hela sana hakupendi. Mwanamke aliyempenda mwanaume kweli huwaga hamuombi hela. Haombagi hela. Mwanamke akimpenda kabisa huwaga anaona aibu kuomba hela. Yuko tayari akaombe mtu mwingine lakini siye yule anayempenda. Lakini sasa msiache kuomba hela. Msiache. Msiache. Kuna jinsi ya kuomba kiupendo. So usini misunderstand. Kuna ile ya kuomba sana. Kuomba sana.
Kwa maisha ya sasa tuzungumze sana. Kwa maisha tu ya kawaida, maisha ya kisasa. Mwanamke ni mtu wa nyumbani. Afanye labda shughuli yoyote. Au mwanamke anafanya tu shughuli yake. Wanawake wa sasa Sam, wigi 500,000, sijui kucha shilingi ngapi. Wanawake wanajua kuomba hela Sam. Leo anasema mwanamke akikupenda kwa dhati hawezi kukuomba hela. Sio kizazi hiki. Mimi kwangu mimi jini.
Umewahi kufikiria kama Saki?
Yeah, of course, why not? Natamani kukaa Masaki. Mimi natamani kukaa Masaki.
Kwa nini ukae sasa hivi?
Najipanga.
Mwanamke ambaye unamthamini na kumjali na kumpenda kindakindaki, hausubiri aombe.
Au subiri.
Yes.
Ehe, sawa twende.
Wewe anakuwa aombi hela.
Sawa twende.
Endelea.
Twende.
Kwa hiyo unapomwona huyu kabisa, huyu kwa jinsi alivyo natamani awe hivi, unampiga wiki la asataka wiki la 500,000, unampiga wiki la 700,000.
Hapo unampiga ni siku ngapi? Kwa mwezi unampiga mara ngapi?
No, uhesabu kwa mwezi, uhesabu hivi kwa mwezi upendo.
No, no Sam, no Sam, twende.
Biblia inasema kabisa upendo uhesabu baba.
Sio kwamba wakati tutapata hela Sam kumpiga huyo mwanamke wigi.
Sawa. Ukiona si anaelewa, si unaongea katika hali ya upendo kwamba wife. Kwa sababu bwana mimi sina kitu yani.
Sam, unajua wewe unaongelea katika naona unaongea kwenye maisha yako wewe.
Sina mwanamke anayekaa naye ananiambia mimi mambo ya wanawake wengine, mimi unataka kuniharibia ndoa yangu. Mimi naweza kuongea tu wanawake ndio naomba hela, wewe unataka Jimmy.
Eh? Ah, no, sio mwanamke amezungumzia mwanamke anayekupenda Sam. Haijalishi labda ni wapenzi, ni mchumba wako katika uchumba. Sam, unataka kuniambia mwanamke sasa hivi haombi hela?
Mimi mwanamke ambaye najua naishi naye tunapeana hela ni mke wangu. Yaani sasa
Sikatai. Na huyu amezungumza in general, tuzungumzie in general kwa kizazi cha sasa hivi Sam.
sasa mimi
Usizungumzie kwa niaba ya mke wako, zungumzie kwa hali halisi maisha sasa hivi.
wanawake sasa hivi waombi hela vipi? Yaani unajua kuna hii Jimmy hapo unajua kitu kimoja ambacho unaweza kuingia kwenye mtego.
Sawa. Sawa.
Mimi sasa wewe unasema wanawake sasa hivi wanaomba hela.
Yaani okay.
Wewe umejuaje?
Tunakutana na vijana wangapi? Akamwambia la si yani mwanangu nimeanza relationship na yule
Ukiona analalamika unajua hana hela. Unajua hela halalamiki. Yaani kama mwanaume anasema bwana kaomba hela katoa, unajua ana hela. Ukiwa huna hela itabidi ulalamike sasa kwamba bwana hivi. Ila kilichopo kinachotokea kwa scenario aliyotokea aliongea hapa Pastor Prophet Billionaire ni kwamba kuna mwanamke anaomba hela sana.
prophet.
Hiyo neno usisahau. Anaomba hela sana. Alafu kiukweli kabisa, ni kiukweli kabisa, mwanamke akikuzimia akikupenda hakuombi hela.
Haya, okay, sawa.
Anakuomba wewe.
Ati?
Anakuomba wewe, yani presence, uwepo wa kwako ni kitu muhimu sana kwake kuliko hela yako.
Mhm.
Ukiona mwanamke anataka hela, ujue wewe hauna tofauti na ATM yoyote ambayo ipo hapa mjini, alafu umetoka chako na kutoa hela, ukatia kadi yako pale, ukasikia the balance is insufficient, yani hauna hela.
Mm. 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 Mm.
Ile hasira unaipata ndio mwanamke anapokuwa amekuomba hela, alafu ikatokea siku hiyo hauna hela.
Mm. Mm. Mm.
Kama mwanamke anakupenda, cha kwanza kuna vitu vitatu mwanamke anakupenda kwa anafanya. Kwanza anakuprotect.
Anakuprotect.
Yes.
Uh-huh.
Yaani unasema ukisikia jambo dogo bwana huna, hai una hivi unatembea huna hela.
Mm. Mm.
Basi angalau shike ulindie mfuko, hapo ulindie mfuko.
Mm. Mm.
Ndio kusema mademu zetu wa zamani walikuwa wanasema.
Mjinga umeshaanza mjinga.
Anakupa hii kulindia mfuko. Kwa nini anakupa kulindia mfuko?
Uh-huh.
Kwa sababu ana protect.
Mm.
Anajua mwanaume lazima awe na hela.
Mm.
Ukikanyaga nyayo za watu, unaona unavyoendesha gari, unavyoendesha gari ovyo ovyo, ukigonga mtu.
Mm. Hapo hapo hivi kwa nini kuna uchumba na kuaga ni tofauti vice versa?
Sasa unawinda sasa kuku yuko ndani, kwa nini urudie timing?
Kwa hiyo maana mtoto wa kike huwa ana petipeti pale.
Pale sasa inakuwa two ways. Na pia si unakuwa na una muda, na pia ukisikia nipo tu ngoja nije.
Eti tu hizi.
Nije nikaekae tu hapo. Unaona je, utapesa unatoka vizuri? Kwa sasa unakuta ungekuwa sasa hivi ukiita sasa niko busy kisha then pale chomoza pale kuna vitu kama nne vya kuedit. Uko na edit tu tumelala tu hapa na solo au unapanga shughuli zako au unacheza kwa movie. Unafanya yuko kazini sasa hivi. Lakini kiukweli kabisa huko kazini.
Uko kazini.
Unaelewa hapo? Maana yangu ni kwamba kama mwanamke anakupenda atakuprotect, hilo la kwanza.
Mhm.
Kwa atakuwa kuombiombi. Ila anatamani pengine kujua una wewe una kama unayo sio deni.
Mm. Mm.
Ukiona mwambia una ananuna, jua huyo hakupendi. Kwa sababu lazima kama anajua ndio cha pili kinapoingia, lazima atakuwa anakujali. Sio selfish, yani ajijali yeye.
Sawa.
Yaani ukiona yeye ana mind, yani yeye awe, yani utoe hela zako zote zije kwake.
Lakini
Alafu ubakie una hela. Ah, huyu hamna kitu hapo.
hivi kwa maisha ya reality Sam, maisha tunao haya ya Uswahilini, watu ambao labda wamekaa tu kwenye ndoa miezi mitatu, minne, sita, mwaka hawajaoana, unasikia sarakasi zilizokuwepo kwenye maisha hayo au kwenye maisha tu ya uchumba huku mtaani. Wewe hujawahi kusikia hizo za wanawake kwamba mwanamke yule anapenda hela yule? Unajua hata kuna wanawake wameshaandika hadi kwenye Instagram kwamba mimi napenda hela, kwa hiyo mwanaume ananifuata awe na hela.
Yes, Nimeona mmoja aliandika kusema kumpenda mwanaume asiyekuwa na hela ni kipaji.
Kweli of course Sam, ni kipaji, mimi nakubaliana na yeye.
Sasa ndio maana nasema kwa nini wanaume amng'ang'ania huyo mtu? Yaani ukishaona unajua
Sam, unaweza kukuta mtoto Sam, wewe Sam bwana wewe usijifae Sam kama wa kiroho sana.
ukiona mtoto anasema huyu mtoto, ukimwona mtoto anasema mtoto mkali ni hajaoa. Alafu mama pia ana hela.
Mhm.
Unaona kwa sababu ni umekaa unaona kuanza kukaa Masaki. Mimi sijawahi kuanza kukaa Masaki.
Mm, mm.
Kwa sababu hujapiga uwa, sitaweza gharama za Masaki.
Mm. Mhm.
Ila ukiwa na hela unaanza kufikiria Masaki Masaki hivi. Wewe umewahi kuona siku kwamba huna hela jini hata shilingi, kama unasikia njaa ovyo. Si kwamba huna hela, hausikii njaa. Hadi tumbo lako lina discipline.
Maisha yanakuwa yamenyoka namna hivi.
Hivi pata tu hela.
Na ngoja nikwambie, mwanamke akikomba hela hivi kila siku, ameamka asubuhi, baby naomba, kesho tena. Wanaume huwa hatuna hali ya kuchoka tu wa kweli sana.
Na sio tabia nzuri kumpa mwanamke hela kila anapoomba. Sio tabia nzuri.
Why? Na wakati pastor anasema mwe mnaomba lakini mwe na kiasi. Pastor amesema hapa.
Hicho kiasi ndio kukingelea mimi. Sio vibaya kumuuliza kwani ni ya nini? Sio vibaya kumuuliza ni ya nini? Ukiona unasema nataka ninunulie sukari, ambaye nitakuja na sukari.
Hapo sasa ndo unaanza ugomvi.
Ugomvi wa nini?
Unajua mwanamke anyway sijui. Mimi anyway siwezi.
Njia moja hapo mimi tulikubaliana na mke wangu.
Wewe Sam Sasali.
Nilikubaliana na mke wangu jambo hili hapa. Mtoto wetu anapotaka kitu anasema baba chips chips, mmenunua chips. Baba baba njoo njoo njoo. Umeenda. Hiyo mtoto umlei vizuri. Anajua chochote anachokitaka mnampa. Sio sina hii ugali, nataka chips.
Mm.
Mmeenda kununua chips, mnampa.
Mm. Mm.
Sio malezi mazuri.
Mm.
Kuna siku utapigwa fimbo na ugali utakula.
Kudadeki.
Ili ajue kwamba maisha sio unachotaka unapata.
Mm. Mm.
Huyu unataka kumlea kwa maana kwamba akienda kuolewa kule kwa mume wake, akienda kukaa.
Mm.
Akasema nataka hela mboga, baba kwa kweli leo nina buku tu. Kufanya fanya hapo tupige mboga majani. Ajue kwenye maisha kuna kupokea na kukosa.
Mm.
Hilo jambo lipo.
Mm.
Sasa unapotokea kwamba wewe unapomwambia bwana sina hela, ni search kama vipi una nini ni search basi, ni search.
Mm. Mm.
Ananuna hichi. Ajua hamna kitu hapo.
Unajua?
Hapo hapo unalea tu mtu ukatoa kwao kuja kumuoa.
Lakini kuna watu wanalalamika kwenye ndoa sababu wanawake zao wamezidi kuomba hela.
Kama amezidi sawa, lazima ulalamike, lakini kama kuna una mambo bahili pia kwa changamoto.
Lazima ulalamike.
Hapo pia upande wa pili kuna mambo ya msingi sana ya mwanamke.
Mhm.
Naendelea, utajisikiaje mke wako kaenda out, labda kaenda anafanya kazi, kaenda lunch. Kuna jamaa kule siku ananunua lunch.
Mhm.
Usiseme ni bwana anatenda, anamhudumia mke wangu, usiseme. Wewe ukajifanya eti
Ah, no, kama ananielewa na wafanyakazi wenzake.
hivi Jimmy pale kazi tunanunua wafanya kazi wangapi? Yaani from nowhere.
Ah, yani inawezekana tu.
Yaani hata mimi Jimmy nikununulie from nowhere.
Ah, mimi ukininunulia fresh tu.
Yaani wewe sasa mshikaji.
Eh, eh.
Sasa mtu ambaye ananunulia mke wako kila siku, alafu unasema kwa sababu mshikaji anakupa kila siku, mimi nitakupa hela kula mchana, wewe unachukua tu.
Mm, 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 mm.
Sasa mwanaume yote ambaye ni bahili lazima kuna kitu ambacho kinaitwa money conscious.
Mm.
Money conscious ni kitu ambacho hata mimi kwa kweli ninacho.
Mane kocha.
Hata mke wangu naye anajua.
Mhm.
Tukipiga story pale, akishaanza kusema tu baby, sura huwa inabadilika.
Eh. Mm.
Kuna elfu sijui ngapi ngapi. Jamani, si nimenunua tu jana hapa. Ile ni money conscious.
Mm. Mm.
Watu wengi sana wanayo.
Mm.
Soma hutaki, nikitaka kujua pameendaje.
Mm. Imeendaje?
Unanielewa?
Mm.
Sasa katika makosa makubwa sana ambayo wanaume sana huwa wanayafanya, na kosa hili nilikuwa niwaambia wanaume wenzangu, ili kosa msilifanye wanaume wenzangu.
Sasa mbona ndio unawageukia kabisa?
Na wewe kabisa wanaume.
Eh, eh.
Hata siku moja usidharau mshahara wa mke wako.
Kwa nini?
Hata kama umeupita mara 800.
Samu, unajua ule uugusi mshahara wao.
No, unategemea tu.
Uugusi Samu mishahara ya wanawake wewe.
Kuna mambo matatu ambayo mwanaume akifanya kwa mke wake au akiwa nayo haya mambo akiwa nayo mke wake, hata mke wake hata akiwa anapokea nini, anaita sasa slip na hela mezani.
Usiongee wewe. Naomba nisikie. Matatu. Eh. Sawa, twende kazi la kwanza.
Mmoja akiwa na mkwanja wa nguvu.
Nani huyu?
Mume, yani akiwa mume yuko vizuri.
Ehe.
Yaani yeye na yeye sasa mume wangu kanipita hela.
Mm.
Hawezi kuficha ficha zile zako zile 70,000 si ngapi, 300,000, 400,000. Hawezi kuzificha kwa sababu yani hela za mume wangu mimi ni nyingi.
Sawa.
Kama bibi mshahara umetoka ndio huu hapa na hii ndio sasa ndio da.
Mm.
Ndio sio sabuni tu hapo.
Ah, kudade.
Hapo sababu una hela.
Ehe, sawa.
La pili, yani kama huna hela, hakikisha una nguvu za kiume.
Mm. Mm. Kwamba zitafanya zikusaidie.
Yaani ile mwanangu show za kibabe. Piga show za hatari za kibabe. Wife anakuwa anajua kabisa jamani, mimi katika ulimwengu mzima unalalamika kwamba nchi ya tatizo nguvu za kiume. Yeye ana uhakika hilo tatizo kwa nyumba yangu mimi alipo.
Upige nini?
Show za kibabe, mabaga fresh. Unajua mabaga fresh hao zamani? Wale jamaa walikuwa walemavu lakini walikuwa mpaka wanasimama hivi.
Okay, sawa.
Kwa hiyo wife anajua kabisa mimi utoshelevu wa nafsi na upatia wewe.
Hiyo la pili. Ehe. Sawa.
Hapo hata akipata milioni ngapi lazima akuletea wewe.
Eh. Hivi is it sure kwamba show za kibabe zinasaidia sana?
Sio show za ovyo ovyo. Kwa tofauti ya show za ovyo ovyo na show ya kibabe.
Ehe. Eh.
Kwa sababu kuna watoto ambao siwezi kuelezea.
Ah, sawa.
Ukiona umemaliza show afu kila mtu anaweza kuendelea shughuli zake, eti unavaa viatu nini?
Eh. Eh.
Ah, hiyo kwa kweli hamna kitu. Hizo roho za show za chips vumbi. Utakuwa unakuta mpaka mtu kwanza analala, baba anafungua meza sasa.
Aya Mungu we.
Nitaamka baadaye.
I wish nikuone. Nimeimagine.
Mtu anaweza kuvaa viatu vyake. Mimi na wewe, zamu yangu kupika si nini na nini. Jua hizo chips vumbi.
Okay, la tatu.
La tatu sasa uwe na akili.
Akili.
Watu wanasema oh, mbele ya mafanikio ya mwanaume kuna mwanamke nyuma yake. Sio kweli.
Mm.
Wanawake sana chagua mtu bogus.
Eh.
Anajua huyu jamaa huyu sasa hivi ana hela. Lakini tukipambana pamoja tutatoka.
Eh. Hivi wanawake wanaiona hiyo?
Wanaiona, yaani wana sense ya sita ambayo wanaume sana huyo wanaume hatuna.
Eh. Eh, wanaume hatuna hiyo. Kwa hiyo akisense hivi anajua kabisa akimzoom hivi.
Anajua akikusikiliza hivi unavyoongea, mikakati ya maisha yako unavyopangilia, unajua unachokosa tu huyu pengine kuwekwa sawa.
Mm. Mm.
Ndio tena sio mwanaume atulii mpaka atulizwe.
Ndio.
Kwa hiyo ukipata mtu ambaye anakutuliza, labda hela zako unavyotumia, mipango yako unavyoiweka, nini na nini na nini.
Mm. Mm. Mm.
Natoka kwenye maisha ambayo mnatoka. Sasa mwanamke anajua kwa sababu huyu hapo huyu.
Mm.
Sasa hivi tunapigika, lakini miaka 5 ijayo, sasa hapa akipata analipwa shilingi ngapi?
Sawa. Mm.
Anakuletea kwa sababu anajua kwa sababu mume wangu mimi ana akili, mume wangu mimi anajielewa.
Lakini hii
Sasa kinachotokea, ukishapata hizo ni za mwanaume.
Hizo za mwanaume.
Mwanaume ambaye yuko sasa hela pale mke hata kija na salary slip ndio ndio ushauri. Hata kija na umempita mke wako hela nyingi sana.
Mm.
Yaani uwe concern na zile hela zake.
Mm.
Namba hizi hela utatumia nini sasa kufanya nini mke wangu? Hebu tushauriane. Ile ile hela ndogo.
Mnaongea tushauriane. Mtashauriana kuhusiana na hizo hela ndogo ambazo zipo.
Mm. Mm.
Kwa sababu kwenye maisha bwana mambo ni mzunguko.
Sawa.
Kuna siku inaweza kutokea umetumbuliwa.
Sawa.
Alafu mke wako bwana akawa akapata project ambayo ina hela nyingi.
Nyingi.
Ndio unajifanya sasa unajifanya baby.
Eh.
Baby, sweetheart, unajua kwa sababu ya hela.
Siti ati sijui nini eh.
Mbona katalipo 3,000 kwa sasa tangu zikiwa ndogo uko nazo yani, uko nazo zikiwa ndogo.
Eh eh. Eh. Mm. Hivi sambamba sanjari.
Hata kama ni kinafiki yani uko nazo tu kwamba kuna siku mimi naweza kupata mambo hapo akanipita.
Katika msafi. Eh. Eh.
Kwa siku akikupita hawezi kugeuka, hawezi kusema tangu mimi nilipokuwa sina kitu.
Eh. Niko naye.
Mke wangu mume wangu akanipa mawazo, tunashauriana nini na nini.
Eh. Mm. Mm.
Pale utanyosha maisha yako yote.
Mm.
Sema kwenye maisha sasa ilivyo.
Lakini
Yaani sivyo mkaa kuna mshahara wake. Tunasema hivi, kama mke wako anapokea 50,000 mshahara na wewe unapokea 100,000 kwenye mshahara wako, hiyo familia ina mshahara wa shilingi 100,000 tu.
Mm. Eh.
Sio 150,000.
Kwa nini?
Hela wife.
Eh. Eh?
Yaani ukitaka uipate ingize kwenye matumizi ya familia.
Wengine nyanya nyanya hivi eh.
Nyanya nyanya, nguo za watoto.
Hivi ni kwa nini wako hivyo Sam? Ni by nature.
By nature.
By nature wako hivyo.
Yaani mwambie yako kanunue shati, labda hiyo birthday yako ndo akakununulia.
Eh.
Lakini anaona kama vile yani utastawisha wanawake wengine wakushangilia huko.
Yani hivi. Anyway, tumalizie hapa. Unadhani kwa pastor alivyosema hivyo church inakuwaje? Wanawake unawaonaje wakiwa wanazungumzia hivyo? Yaani pastor akiwa anazungumzia vitu kama hivyo.
Kuna mambo matatu ambayo wanawake kanisani wanashangilia.
Mambo matatu. Hivi kwa nini haiwezi kuwa manne, ni matatu, kwako ni mawili?
Si utatu mtakatifu.
Ah, okay, sawa.
Moja ni ile hapa wanaume tuwape hela wanawake.
Hilo. Eh.
Wanawake ndio wanafurahia kanisani. Amen.
Hivi kama umekaa pembeni hapo inakuwaje?
Unasikia?
Eh.
Umesikia? Neno la Bwana.
Hebu nini?
Neno la Bwana.
Alafu anakuta anakugusa gusa, umesikia? Eh.
Hilo la kwanza. La pili ni pasta anapoongea kanisani wanaume kuwa waaminifu kwenye ndoa zao.
Mm. Eh?
Hiyo kwenye ibada ile ndio ibada ambazo mhubiri akisimama anasimama.
Eh. Eh.
Kama amesimama. Tazama mpokea.
Eh. Eh.
Kumbe anakwambia umesikia?
Ah, kwani definition yako kwamba umeniona, umesikia, umepata ujumbe, eh.
La tatu ambalo wanawake wanashangilia ni mwanaume kujituma kufanya kazi kwa ajili ya maendeleo ya familia, watoto.
Mm. Eh. Eh.
We, hilo neno.
Eh. Eh. Ai, ai.
Sehemu pekee ambayo wanaume tunafurahi kanisani ikiongelewa ni wake watiini waume zenu.
Mm. Ah, hilo limekaa vizuri.
Leo nikipiga tu hivyo unaambia
Hayo likipiga unakuta mwanaume kwanza na pose unaweka kabisa bwana.
unasikia sasa kichwa cha familia kimesema mtii.
Unasikia eh? Eh, unajiweka sawa kabisa hilo.
Sasa hiyo sasa hapo hapo hawezi kuja vigelegele vingi sana hapo.
Anyway bwana. Eh. Eh, kwa sababu wewe sikia tu pasta na
Mwanamke anayempenda mume wake hata akipewa 1000 atapokea. Na mara nyingi mwanamke akimpenda mwanaume hata amuombi hela. Ukiona mwanamke anakuomba hela sana hakupendi. Mwanamke aliyempenda mwanaume kweli huwaga hamuombi hela.
Cheko ulipokaa sasa.
Haombagi hela. Mwanamke akimpenda kabisa huwaga anaona aibu kuomba hela.
Kama
Yuko tayari akaombe mtu mwingine, lakini siye yule anayempenda. Lakini sasa msiache kuomba hela.
Mm.
Msiache.
Umeona? Umeona?
amesikia asiache.
Cheki. Na makofi wanapiga.
Kuna jinsi ya kuomba kiupendo. So usini misunderstand. Kuna ile ya kuomba sana.
Kiupendo hiyo ndio labda kwa sababu ya
Kuomba sana.
Nini?
sala za kitchen party.
Nini? Eh.
Kwanza baby.
Eh. Ah, sasa mic tulia bwana taratibu eh.
Baby nambo.
Eh eh. Eh.
Jua hapo unapiga hela hapo.
Unapigwa kitu cha wigi.
Kitu cha wigi hapo.
Hatari sana wewe.
Hapo jua kama kuna harusi hivi, jua mambo matatu yamekubeba.
Mhm. Mambo matatu. Mm.
Kitchen party hela kwako.
Mhm. Mhm.
La pili send off hela kwako.
Una experience wewe mzee? Mhm. Mm.
Na harusi yenyewe hela kwako. Tena akiwa ndogo.
Ka
Hii mambo ya wanawake kuna nini? Unajua jambo la mawigi wanawake hawajaoma sana.
kuongezwa kodi.
Yes.
Kwa nini?
Hawatoi hela wao. Tutatoa sisi, wazani la kwao.
Ah, subutu yake James, mimi tena nitoe hela. Niache kabisa, sitaki kuongea.
Hivi mfano ukimwona wife wako amekuja na wigi la 500,000.
Sasa kwa nini hivi, kwa nini unapenda kutolea mifano yako mingi, unapenda kumtolea mke wangu mimi? Kwa nini?
Mke wangu mimi ananyoa.
Ananyoa vipi? Hata mimi mke wangu ananyoa, ushamwona mke wangu mimi hajanyoa?
Anyoaga nywele.
Mke wangu ananyoa, havai wigi.
Yaani sasa tu mfano.
Kwa nini sasa unatolea mifano mke wangu mimi?
Basi niulize mimi hapa, niulize mimi.
Hivi wewe kama mke wako Milembe akirudi ukikuta amevaa wigi utafanyaje?
Na mmoja tumeipata wapi?
Nimenunua baby.
Kwa hela ipi?
Anakucha michakato kukuchanulia hela, anakuambia kabisa. Nimenunua hivi, nifanye hivi, nifanye hivi, nifanye nikanunua.
Sawa.
Mm.
Basi tena hii. Na mimi nitaona suti.
Akili zako mbovu. Tumemaliza show ndugu yangu. Uwe na siku njema, uwe na weekend njema. Bye bye. Una jambo la kumalizia bwana?
Ndio.
Lipi?
Wigi.
Ah, kwenda zako.
Kwa vibweka, vichekesho na vistori vya kuchagiza.
I'm so excited, very excited, like for real, I love Ambwene.
Zikimiminwa na komenti fupi fupi. Hili ni Kabrasha, yani the folder. Anko Jimmy na Samsa Sali ndani ya Kabrasha utapata udambwi udambwi wa social media,
Wamama oye, muko nyumbani.
Oye.
Nini wakina mama?
Tumewaitikia kwa niaba yao.
Mwaitikia kwa niaba yao.
Yes.
habari na matukio kede kede. Hapa hakipiti kitu, hatuachi kitu. Tunakombeleza masalia yote na kuyaweka kwenye Kabrasha, aka the folder.